HARMONIZE kwa mara nyingine ameamua kuwatolea uvivu wanawake ambao anasema wamekuwa wakichukua fedha kutokana na jitihada za kazi ambazo wanaume walikuwa wanazifanya. Ameshare video kutokea kwenye soundcheck ambayo ilikuwa reported na Rick Media kwenye Instagram account yake, then akaenda kuichapisha video, na katika hiyo video ameambatanisha na ujumbe ufuatao: mkiwa mnachukua hela zetu muwe mnawaza haya matukio, sio kwamba tunazo nyingi tunatoa kwa mapenzi, zinauma. Anasema wanaume, anasema uwe uungwana, utu uzima ndio vinatufanya tuwe kimya, sio kwamba hatuumii. Imagine umeumia kwenye mazoezi na unatakiwa kushinda game, unapaswa kufanyaje? Kama unakumbuka jana kwenye soundcheck, HARMONIZE alipata some dosari kidogo za kuumia mkono wake wa kushoto wakati akijaribu kucheza staili moja maarufu sana, ile ambayo yeye mara nyingi amekuwa akicheza kwenye matukio yake katika kama ambavyo imekuwa inazoeleka zaidi. So HARMONIZE ameamua kutupa kijembe ambacho kinaaminika kwamba huenda ikawa kinakwenda kuhusisha ex girlfriend wake akiwemo Kajala Frida Masanja, kwamba yani wakiwa wanachukua hela wao wanaangalia na mateso ambayo wanaume wanayapitia kwenye aina ya kazi ambayo wao wamekuwa wakifanya. So HARMONIZE ni miongoni mwa washikaji ambao wameonekana pia kuweza kuweka machapisho yake hayo hadharani kutokana tuna namna ambavyo yeye ameweza kuchapisha taarifa hiyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, HARMONIZE alifanya vizuri sana kwenye show yake pale of course Arusha, Kilimanjaro, na ujue mtu ambaye anastahili kupewa pongezi anapaswa kupewa pongezi zake tu nadhani. Yeah, tunastahili kumpongeza HARMONIZE kwa sababu Moshi ama Kilimanjaro, Arusha, of course watu wamezoeleka kuwa ni watu wagumu sana. Na jana HARMONIZE ameperform Moshi. Kabla ya tukio hilo aliahidi kwamba ataperform nyimbo 126. Wakazi wa Moshi waliohudhuria na wanaokaa maeneo jirani na venue hiyo, vipi jamaa aliweza kuperform nyimbo 126 au alitumia masaa matatu kama ambavyo alitoa ahadi yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Lakini kwenye ukweli tunapaswa kutoa ukweli. Yes, Mwamba ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa pia kuweza kuiweka pamoja ile crowd ya Arusha na Kilimanjaro katika eneo la kuweza kufurahia ngoma au vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Unakubaliana na kile ambacho amekizungumza HARMONIZE kuhusiana na kwamba wanawake wanapochukua mzigo ama hela za wanaume wanapaswa pia kuweza kujua kwamba hizo fedha zinatafuta kwa jasho, nguvu na damu, na sio kama ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakichukulia in a positive way na wamekuwa wameichukulia katika mrengo wa urahisi urahisi tu kama ambavyo ameweza kushare kupitia kwenye Insta story yake kuhusiana na jambo hili. Hebu share na mimi hapo comment, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.